*832.
Utadial?
*83#.
Nitakutoa kwa show yangu wewe.
82.
So, affordable housing inaenda hivi: 690,000 ni bed sitter. One bedroom inaenda 1.2 million and two bedroom inaenda 2 million.
One bedroom,
1.2.
One bedroom.
Alafu mtu atalipa 10% kama unataka kutoa nyumba, alafu ni kama mortgage.
Uwi, watu wa two term.
Eh?
Ni kama mortgage. Kwa watu wenye wanajua mortgage utalipa 10%, alafu hiyo ingine sasa utalipanga kama rent.
Umesikia? Oh, I think abuni kumbusha jina.
Na registration ni only 200. Jina ni Akula Kula.
Oh, Akula Kula on Friday.
Yeah.
Tuko na Akula Kula versus Kennedy Songa tena narudi tena. So Friday tena mapema. Akula Kula mtu wa two term na Kennedy Songa Songa mtu wa one term live.
Kwa one time. Takuwa ni moto sana.
Oh, so I think nani mtu wa one two term amekusaidia. Umeelewa sasa? Una dial
Una dial *832#.
Hata mimi nitakuwa na security. Komala. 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 Inafaa hapa kwa soti kuwa na security. Juu kuna watu one time tunatoa hapa mbio. Bwana una dial nini? Ama nilete bodyguard akutoa. Una dial. Bwana indege meni budho sana bwana.
Au ngeni ya
Pole Kiswahili, pole Kiswahili.
Alafu sasa wajua hapa wajua mwanzo hii show imekuwa poa. Kwa sababu niko na auditor. Lakini sasa kulingana na huyu bwana ameeleza, nataka kuwa counter attack, lakini sasa
Na bwana juu anataka elezewe zaidi.
Inafaa nijue venye huyu ameeleza sasa, nimejua.
wewe umenizuia huyu ameeleza urongo mtupu.
Haya, haya.
Eh?
Rudi, rudi. Siku yako bado.
Huyu ameeleza urongo mtupu.
Ah, sawa, ni sawa.
Eh?
3 years William Ruto amekuwa kwa serikali.
Naam.
Eh?
Naam.
Nataka unihesabie vitu tano yenye Ruto amefanya. Wewe pia nataka akimaliza pia wewe nataka unihesabie vitu tano yenye Ruto amefanya yenye unaweza mkumbuka nayo kwa hizi 3 years.
Yenye amefail Omosh.
Oh, iko tu sawa. Wewe
Nianze. Jambo la kwanza, Ruto amekuja na slogan kubadilisha SHA na ni SHA ilikuwa ni idara ya NHIF ambayo imekuwa na ufisadi mwingi tena sana.
Uko na saa
Ni nani?
unalipa.
Nalipa.
Unalipa pesa ngapi
Per year 3744
Paia unalipa?
Per year. Kumaanisha per month nalipa 312. That is the amount that
Hapo rudia kitu tumesema tena.
nimekuambia Yearly nalipa 3744.
Yearly unalipa? Monthly?
312.
Na hii 312 ina cover nani na nani na nani?
My wife, mimi, bibi yangu na watoto wangu wawili.
Sasa inafanya.
Yes.
Hiyo ni 1 2.
Number 2, mambo ya stima. Mambo ya stima, Bwana William Samoei Ruto ameendelea nayo vizuri. Kwa sababu ukiangalia vile stima, vile wale watu ambao wameendelea kuunganishwa stima, last mile imeendelea, na hiyo ni kazi ya Bwana William Samoei Ruto.
Ruto ameunganisha stima. Hiyo ni 2.
Yes.
3.
3, vile vile nimekuelezea mambo ya wavuvi ambayo nimekuelezea kwa awali kwamba Bwana William Samoei Ruto aliwezesha wavuvi na kuwajengea soko ya kisasa, na ni sasa hivi wavuvi wanajivunia kazi nzuri ambayo Bwana William Samoei Ruto anafanya.
Hiyo ni sawa. 3 years ya William Samoei Ruto, nini amefanya yenye unaweza kukumbuka nayo?
Oh, okay, asante sana.
Yenye amefanya mzuri ama mbaya?
Naweza anza na mzuri. Unajua wakati kila mtu ako na upande yake, hata kama ni mbaya, kuna mahali anaweza kuwa amefanya kakitu na but zile vitu zenye zinafanya Ruto tunampinga ni zenye amefanya ni kidogo na zenye hajafanya ni mingi, ndio zinafanya Ruto. Kitu ya kwanza nikianza kwa uzuri ya William Samoei Ruto, hata kama simsupport, ni ya kwamba mambo ya talanta amewezesha kufufua talanta kwa taifa yetu la Kenya, kwa sababu tangu tupate uongozi devolution ama tangu tupate katiba mpya hatujawahi cheza CHAN. Hiyo ni swala ya kwanza ambayo naweza mpatia, naweza mvulia kofia. Amesaidia at least vijana wetu wameanza kujikuza, ndio saa hii tunapata wakina Ogamo wanaenda kuchezea nje, wakina Austin. Mambo ya pili, Ruto, hii mambo nafikiria huyu jamaa wangu amechanganyikiwa kidogo, lakini hii mambo ya affordable nimeona akilaunch na kuna zile zenye zinaendelea hapo, at least amejaribu. Namba 3 ni mambo ya ualimu. Saa hii Ruto at least ameajiri walimu
Mtu wa one time anaongea, tega sikio.
Yeah.
at least kulingana na serikali zote ambazo zimepita. Ruto ameajiri walimu 7,000 teachers this year. At least kwa mambo ya education amejaribu kutia maanani kidogo. Haya mambo ya SHA ni ile kitu ambayo imemfanya SHA imefail ni transmission ya hiyo system kutoka NHIF kukuja SHA. Lakini kuna
Na NHIF na SHA. Oh, I think SHA sasa unaweza lipa leo na utumie kesho.
okay, mimi siwezi sema uongo kwa sababu sija apply hiyo kitu ya SHA nijue kama unaweza tumia leo, kama unaweza apply leo na niitumike.
Kama nini, kama una saa, jaribu juu chini, kesho tafuta nini kwa nayo.
Okay, hiyo nitajaribu hiyo. Sasa siwezi sema niko nayo na sina, kwa sababu
Kaa nayo juu hata Gachagua alisema SHA ni mbaya na alilipia nani? Alilipia Ngodho Mngodhe SHA one year. Which means SHA inafanya.
uko na evidence Ruto Gachagua alilipia Mgothe, uko na evidence
Alisema alipia.
Mgothe?
Alisema.
Saa zingine uliongea na so mambo ya SHA at least ile kitu ambayo ningesema ya kwamba arekebishe ni mambo ya corruption. Hiyo pesa ya wananchi ambayo inapotea kupitia SHA, hapo ndio inafaa.